Leo ni siku njema, ndio, na tunaposonga mbele tunapata nafasi hii leo ya kuangalia yale ambayo rafiki yetu Haika anatuambia. Na tuna muda sasa, tuko na safari ya rafiki yetu Haika, lakini najua imefanyika darasa, imefanyika elimu kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia simulizi tamu sana ya Haika. Mimi nakukaribisha kwa wewe ambaye una mkasa wako, una safari yako ya maisha, unatamani kushare na Watanzania, unatamani kushare na watu ambao wanatusikiliza, nikukaribishe, karibu sana. Sisi ni watu wema, utakapotufikishia mkasa wako basi tutawakilisha kwa vigezo na vile ambavyo wewe upendavyo. Ndio, nikutoe hofu, nikutoe mashaka. Kama unahisi mkasa wako ama safari ya maisha yako inaweza kafanyika elimu na darasa kwa watu, basi nikukaribishe, nasi tutafanya kama tunavyofanya kwa rafiki yetu Haika. Na hata ifikapo leo basi ilipofika, tunaenda kukamilisha safari ya Haika. Sasa leo mimi sitakuwa mzungumzaji mkubwa sana. Leo nitaenda kwa uchache tu, alafu baada ya hapo tutapata nafasi ya kumsikiliza Haika mwenyewe akizungumza na sisi. Umepata nafasi ya kusikiliza yale ambayo mimi nimekusimulia, na leo utapata nafasi ya kwenda kumsikia Haika mwenyewe akiyathibitisha. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 98.7 Banana FM. Karibu sana rafiki. Siku ya jana tulikwama pale ambapo Haika alishia nasi akatuambia tayari imefika nyakati ameshapata sehemu ambayo mume wake yupo pamoja na yule ambaye inasemekana ni mke wake. Yani hapa Haika alivyopewa ramani naye akaja akalipia room, akasema nikalipia room hapa katika lodge hii ili niweze kuyashuhudia ama kuthibitisha yale ambayo mimi nimekuwa nikitishiwa. Haika anasema ni mara nyingi sana kuna mwanamke anakuja anamwambia huyu ni mume wangu, tena nina watoto naye. Na Haika anasema tangu yale niliyofanya kwa baba mdogo huwa naogopa, sitamani tena kufanya hilo jambo, yani kuchukua mume wa mtu. Kwa hiyo ninaposikia taarifa kama hizi basi mimi zinanifanya niogope, na ndio sababu nikafika hapa ili niweze kuthibitisha ni kweli. Lakini pia Haika anasema mtu anaponiambia eti huyo dada anaponiambia kwamba mimi nimemchukua mume wake, alafu kwake hakuna matumizi, hiki kitu mimi kimekuwa kikinishangaza sana, wakati mimi huyu mwanaume mimi ndio ninayemhudumia, nampa kila kitu, kila kitu, kila kitu ambacho huyu mwanaume anakitumia ni cha kwangu. Sasa anavyozungumza kwamba mimi ninafanya familia yake nashindwa kwenda vizuri, hiki kitu mimi kinanishangaza sana. Haika anasema nikiwa nimefika katika hili eneo na tayari mimi nimeshalipia rumu hapa. Namba ya rumu ambayo najua kabisa mume wangu yupo na yupo na huyo mwanamke ambaye pengine mimi sijui ni nani. Ninahisi tu pengine akawa ni yule mwanamke aliyenifuata ofisini, au akawa ni mwanamke yupi, ni mwanamke gani huyo ambaye amefanyika vitisho kwangu kila itwapo leo, lakini amefanya hata mume wangu asiogope hata kuhangaika tangu mtoto amepotea. Ndio, nipo hapa. Haika anasema mimi palipopita muda kidogo, basi mimi nikasogea mpaka kwenye mlango, mlango ambao najua humu ndani yupo mume wangu, yupo na mwanamke. Ni mwanamke gani? Mimi sijui. Ninachotaka tu niweze kushuhudia kwa macho yangu, pengine nafsi yangu itapata amani. Nakumbuka kauli ya yule rafiki wa mume wangu aliniagizia hapa, alinipa hii ramani, akaniambia Haika, na kuomba usije ukafanya vurugu zozote. Hii sentensi nakumbuka nilipokuwa nashika huu mlango, huwa sentensi inanijia nisije nikafanya vurugu. Basi mimi nilikuwa nimesimama hapa mlangoni, naikumbuka sana siku hii. Haika anasema mimi nikiwa nimesimama hapa, kuna watu wanakuambia ukisikia fumanizi Ndio hili, asikwambie mtu. Nikasema leo ama zangu ama zake, lazima nijue huyo mwanamke, nimfahamu huyo mwanamke ambaye amekuwa teso kwangu, lazima nimfahamu. Haika anasema mimi nikasogea mpaka kwenye mlango. Nakumbuka nikagonga huu mlango. Nikagonga tena kwa heshima kabisa, nikagonga ili pengine wafungue wajue labda ni mhudumu, kuna kitu ambacho anataka kuwapa. Mimi nikagonga huu mlango. Nilipogonga mlango huu, nakumbuka alitoka mume wangu amejifunga taulo. Yani taulo. Yani ndo amefungua mlango nusu hivi, na ameufungua ili anisikilize. Ni nani huyu? Alipofungua mlango ni sura ya mume wangu. Ni kweli kabisa, huyu ni yule mwanaume wangu, mwanaume ambaye nilifanya vingi katika maisha yake, mwanaume ambaye nilikutana naye akiwa konda wa daladala na akaja katika maisha yangu. Leo hii ananifungulia mlango akiwa yuko lodge, yuko nyumba ya kulala wageni, tena kajifunga taulo. Sasa mimi alipofungua mlango mimi kwa hasira, ni kweli nilimwahidi ule mtu sitafanya vurugu, lakini kupanic na hasira nilionayo, uchungu nilionao, nikamsukuma huyu mume wangu, nikamsukuma ili angukie kitandani. Sasa wakati nimemsukuma hivi ili na mimi niingie humu ndani, naye pia alishangaa. Yaani alishangaa kweli, imekuwaje? Yaani akashangaa mimi nimejuaje yupo hapa? Lakini nakumbuka nilipomsukuma akaanguka moja kwa moja kwenye kitanda. Lakini wakati anaangukia kitandani, kuna mwanamke alikuwa amekaa hapa kitandani. Hapa ndipo nilipopata uchungu, machozi yakanitoka nilipomgundua mwanamke ambaye alikuwa na mume wangu, ambaye alikuwa ameketi hapa kitandani. Nilipomsukuma mume wangu katika kitanda, nikakutana na sura moja kwa moja na huyu mwanamke. Oh, pengine naweza nikakwambia ukahisi kwamba mtu unaposikia amechanganyikiwa. Isikie hii. Nilipata uchungu kukutana na sura, kumbe mwanamke alikuwa akinitesa. Mwanamke alikuwa akinisumbua kwa miaka mingi, kwa muda mrefu tangu nimeanza safari na mahusiano mpaka tukapata mtoto na mtoto akatimiza umri wa miaka 3, mimi na mume wangu, na mtoto huyu akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mwanamke aliyemshika mume wangu niliyemkuta hapa kwenye hii room. Oh, kumbe ni mamangu mdogo. Ni mamangu mdogo. Kwa miaka mingi sijaonana naye. Ni muda mrefu tangu yametokea yale yaliyotokea, sijakutana naye. Ni muda mrefu hasijawasiliana naye mimi. Lakini kwa mara ya kwanza namkuta akiwa na mume wangu. Ndiyo yeye kumbe. Mwanamke alikuwa ananitesa. Niliishiwa nguvu. Mimi ndo nilimsukuma mume wangu, lakini mimi ndo nikaanguka chini, huku ninalia kwa uchungu. Mama mdogo akasimama. Nakumbuka mama mdogo nilimemkuta akiwa mtupu kabisa na mume wangu. Mama mdogo akachukua taulo la mume wangu, mimi nashuhudia kwa macho, akajifunga. Akaniambia, Haika, Haika, unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikiaje mimi na wewe tumeshare mume sasa? Unajisikiaje mume wako ndo mimi nipo naye? Unajisikiaje? Yaani yale aliyokuwa anakupa mume wako, raha zile ambazo ulikuwa unazipata kwa mume wako, sasa nazipata mimi nikiwa niko na mume wako. Kwako inauma eh? Unajisikia inauma sana? Inauma. Wakati wewe umemchukua mume wangu mimi, ukamfanya akawa mume wako, nikawa nalia mbele yako kila kukicha. Wewe ukawa unaniambia mimi, mama mdogo pole, Kumbe wewe ndio ulikuwa na mume wangu. Ukamfanya mume wangu akawa mume wako, mume wa maisha yako, akakubadilishia maisha. Haika, hii ni dunia. Nilikwambia mziki wangu huwezi. Mimi nimekuja mjini siku nyingi, na mimi nimewahi kuliona jua. Nilikuwa na kushangaa tu. Alafu hukutaka kujihesabia kuwa umekosa ili utengeneze na mimi. Kila pahala ulipokuwa unasimama ulikuwa unajihesabia haki. Mume wangu akakujengea nyumba, akakununulia gari, alafu unakuja kumdanganya kijana wa watu eti mali za kwako. Sasa penzi alilokuwa nakupa huyu kijana, mimi kwangu limetia fora. Yani ananinogesha, yani ninavyokuambia, wala si kwamba umenikuta leo tu, tumeanza kitambo, muda mrefu tu. Mapenzi kwetu huku moto moto. Usije kumnyoshia kijana huyu kidole hata, kwa sababu mapenzi yameshamiri na nimemteka, ndio nakula naye bata. Unajisikiaje? Inauma eh? Inauma eh? Haika, inauma eh? Mama mdogo alizungumza maneno, mimi nikaishiwa nguvu, sikufanya chochote. Sikufanya chochote, nimeishiwa nguvu. Mama yangu mdogo, mwanamke ambaye alikuwa ananitesa, kumbe ni mama yangu mdogo. Kumbe hivi vitu vinauma, mimi sikujua. Kumbe mama mdogo naye aliumia kwa kiwango hiki. Nilipomuumiza, kumbe naye aliumia kwa kiwango hiki. Mimi nilishiwa nguvu, nilisimama. Sikufanya chochote kwa mume wangu wala sikufanya chochote kwa mama mdogo. Niliondoka hapa kwa aibu. Macho yangu ni mekundu, mboni zimeloa machozi. Yaani ni machozi kama maji ya uchungu. Nilitoka mpaka nje, nikatafuta usafiri, mimi nikarudi. Yaani nilichanganikiwa. Nilichanganikiwa. Nakumbuka nilifika nyumbani nimechoka. Ni machozi, kilio cha uchungu. Haya nilishare na marafiki zangu. Ndio. Nilizungumza na watu wa karibu yangu, nikawaeleza yale ambayo mimi nimekutana nayo. Wakaniambia, Haika, malipo ni hapa hapa duniani. Ungepaswa umtafute mamako mdogo umwombe msamaha. Kama amekutenda hili, pengine kuna makubwa zaidi ameshakutenda, pasi wewe kujua chochote. Tengeneza na mamako mdogo, fanya ufanyavyo sasa hivi. Achana tena na huyo mwanaume, anza upya. Kama ni kisasi, kama ni kulipizwa, tayari ushalipizwa. Sasa hivi tafuta amani, tengeneza amani, tengeneza usawa wewe na mamako mdogo. Haya ni miongoni mwa maneno ya watu walikuwa wakiniambia kama hukunishauri kwa kipindi nilichokuwa nacho. Nilikuwa na kipindi kigumu, kipindi cha maumivu katika moyo wangu. Haika anasema, mimi nilipata nafasi ya kutengeneza na kuomba msamaha, lakini mama mdogo hakunipa nafasi. Hakunipa nafasi. Hakutaka hata kuniona. Hakunipa nafasi mpaka hii leo nazungumza na wewe. Haya, mwanaume yule ni mwanaume ambaye alikuja katika maisha yangu, na baada ya kutenda hiki ambacho kimetendwa, basi aliondoka katika maisha yangu. Ila maumivu ni makali niliyopata. Haika anasema, kwa sababu leo tunakamilisha safari hii, naomba tupate nafasi ya kumsikiliza Haika. Lakini Haika ametuambia hakuwahi kupata nafasi ya kutengeneza na mamake mdogo. Amejitahidi kutafuta amani, ametuma mpaka watu, amepiga simu, amejaribu kwenda hata kwake, lakini mama mdogo alikuwa akimfukuza, hataki kuonana naye, akimuita wewe ni mbaya mbaya, sitaki kutengeneza na wewe mpaka nakufa, sikutaki kukuona Haika. Haika nipo naye na anatamani kushare na wewe, wala tumsikie leo sauti yake. Ehe. Najua wengi wanatamani kweli kweli kusikia sauti ya Haika na hata kumuona pia. Lakini kwa kuanza leo kwanza tumsikie Haika. Natamani kujua kwako Haika. Nikukaribishe sana 98.7 Banana FM, karibu sana. Kuna machache ambayo kwa muda wetu, kwa sababu ni mchache, ututhibitishie.
Kuhusiana na baada ya kupitia misukosuko na baba na mamako mdogo kwa kumchukua babako mdogo ukamfanya akawa mume wako na babako mdogo akafariki. Baada ya hapo ukampata kijana. Mapenzi yalikuwaje? Safari yako kukutana na kijana huyu ilikuwaje? Haika, karibu.
Maisha ya mapenzi yangu mapya kuwa na kijana huyu kabisa, kwanza nilikutana naye, nakumbuka ilikuwa ni Mbezi, tulianzisha urafiki, lakini kijana alionyesha kwamba ni mtu wa karibu sana kwangu. Kiukweli tuliingia kwenye mahusiano na tukawa pamoja. Mimi nilimuonesha upendo, lakini mwenzangu hakuwa in love na mimi, yani alikuwa kama mtu wa kupita, au niseme ni mdangaji tu ambaye alikuwa amepita kwangu kunichuna hela basi. Na hata zingine vitu vilikuwa vikipotea, nikimuuliza labda vitu vyangu chumbani, tuseme labda cheni zangu, mona ereni, vitu vyangu vya thamani, nilikuwa nikimuuliza na ananiambia mimi sijachukua. Kwa sometimes utanikuta nilikuwa nafukuza sana wafanyakazi ambao wananisaidia kazi za ndani, nikitegemea ni wao ndo wamenifanyia. Kwa ni mvulana ambaye alikuwa tu ni mdangaji, lakini mimi nilimpenda kwa sababu mimi tokea niwe na mahusiano na babangu mdogo sikuwahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine tena. Kwa hiyo nilitegemea yule mwanaume kumtoa kwenye hali ya chini, huenda labda atanipenda kama mimi nilivyokuwa nampenda babangu mdogo, lakini haikuwa hivyo.
Tunamsikiliza Haika akizungumza na sisi leo. Ndio, hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa KIJUMBE Brand, Arnold Winford Mosha. Una nafasi ya kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale, ukaandika tu KIJUMBE Brand. Kiingia kwenye Instagram ukiandika tu KIJUMBE Brand pale utanifollow pale. Ukishanifuatilia basi utakutana na mengi yanayomuhusu Haika. Ndio. Lakini pia pengine leo ndo unasikiliza, umepitwa na episode nyingi sana ambazo ungetamani kuanza na sisi tangu episode 1 mpaka hapa tulipofika leo. Una nafasi ya kunifuatilia pale pia kwenye YouTube channel yangu pale kwa kuandika tu KIJUMBE Brand. Ukishaandika tu KIJUMBE Brand kwenye YouTube channel pale utakutana na Haika episode 1, 2 mpaka hapa tulipofika leo, ili uweze kuungana na sisi tukamilishe pamoja. Haika, ulipopata taarifa ama taarifa za kupotea kwa mtoto wako zilipotokea kwako, ama mtoto wako alipoondoka katika maisha yako, uliipokeaje hii? Ulifanya jitihada gani za kumtafuta mtoto pia, na uliipokeaje hali hii? Haika, karibu.
Kupotea kwa mtoto wangu kuliniumiza mimi kama mzazi. Pia nilishamzoea mtoto wangu, yani nilikuwa nimeshamchukulia kama rafiki yangu. Sometimes labda naweza nikagombana na mpenzi wangu, lakini mtoto wangu akawa ni farijiko katika maisha yangu. Kwa hiyo kimeniathiri, kinanifanya mpaka saa nyingine ninamiss, yani hata sura yake saa nyingine inanijia mwanangu. Yani kimeniumiza, kimeniuma.
Najua tunasikilizwa na watu wengi na wengi wamekuwa wakifuatilia mkasa wako Haika ambao umefanyika elimu na darasa kubwa pia. Ni nini unataka kuwaambia watu pengine ambao ama tangu kupotea kwa mtoto wako pengine, maana mtoto wako amepotea akiwa na umri wa miaka 3 mpaka leo hii unapozungumza na sisi, ukishare na sisi safari ya maisha yako, unasema hukuwahi kumpata mtoto wako. Najua na kutonesha na kukukumbusha uchungu, lakini unazungumziaje hili? Pengine labda kuna watu waliohusika katika kupotea kwa mtoto wako. Unazungumza nini kuhusu hili jambo ambalo ulikutana nalo kumuhusu mtoto wako?
Mtu au watu waliochukua mtoto wangu, first of all, si kitu kizuri, kwa sababu mimi mtoto wangu nilikuwa nimeshamzoea, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na nilikuwa ninampenda. Na huyo mtu ambaye alifanya hivyo labda ili kuniumiza, ili mimi labda kutengana na huyo mwanaume, kwa sababu mpaka leo siwezi nikajua kwamba mwanangu yuko hai au ameshakufa au alichukuliwa kwenye mazingira gani. Yani labda chukuliwa labda kwenye mazingira ya kishirikina au mtu alimteka. Mimi siwezi nikajua kitu chochote, lakini ninachoamini mwanangu yuko hai na anaendelea kuishi. Hiko ndo ninachokijua, ninachokiomba kwa Mungu na ninachokiamini. Kwa huyu mtu ambaye au watu ambao wanawafanyia hivi ili kumuumiza mwanamke mwenzie, si kitu kizuri, kwa sababu wewe mtu ambaye unamfanyia hivyo huyu mtoto, mtoto hajakukosea, mtoto ni malaika, hajui chochote. Kama mimi mwanangu alikuwa hajui chochote kama babake ana tabia hizi au ana mke pembeni, alikuwa hajui chochote. Au huyo mtu ambaye amenifanyia mimi hiki kitu angepaswa kunifanyia mimi indirect, sio mtoto wangu, kwa sababu anamfanyia hivyo malaika wa watu, hajui kitu chochote. Yaani nikisema hajui kitu chochote, ni hajui kitu chochote. Lakini kama kuna watu wengine ufanyia mtu hivyo, unakuta mtoto anarushiwa majini au anamfanya mlemavu. Yaani sio kitu kizuri. Kama mtu kakukosea, mfate umweleze. Lakini wewe unayemfanyia hivyo mtoto, mtoto hajui chochote, ni kitu ambacho unamtesa tu mtoto, unamtesa mtoto wa mtu na kupata hata laana ya mtoto. Hivyo tu.
Haika anaongea kwa uchungu sana safari ya maisha yake, lakini katika yote tunapata darasa zuri na kujifunza. Kwako binti ambaye umekuwa ukifuatilia tangu sehemu ya kwanza ya safari ya Haika mpaka hii leo, najua kuna kitu utakuwa unapata elimu na kujifunza. Haya ni maisha ambayo tunakutana nayo binadamu, misukosuko ya maisha yetu ambayo tunajifunza kupitia yale ambayo wenzetu wanakutana nayo. Ukiona la kwako kubwa, basi pengine kuna la mwenzako kubwa zaidi. Tazama Haika, mpaka leo hajawahi kumpata mtoto wake tangu amepotea. Haika ametafuta kuomba amani, kuomba msamaha kwa mamake mdogo, lakini mlango wa amani, mlango wa msamaha mama mdogo alishaufunga. Hata mama mdogo hajawahi kumsamehe Haika. Haika, kuhusu mamako mdogo, bado tunachokisikia ama tulichokisimulia ni kweli? Mpaka sasa mamako mdogo hajawahi kuruhusu amani wewe na yeye. Vipi kumuhusu mamako mdogo kiujumla? Kwa kukamilisha, tukamilishe na hilo Haika, karibu.
Mamangu mdogo, mimi sina cha kuongea sana kwa sababu ni watu wengi ambao nimewatuma kwa mamangu mdogo. Mimi mwenyewe nimeshajaribu kukaa naye, kutaka kuongea naye, lakini amekataa. Na yeye mamangu mdogo mwenyewe alikuwa ameshaanza kunionyesha mimi ubaya, na sio kunionyesha, alishaanza kunifanyia mambo ya kinyama, mambo mabaya. Kwa hiyo mimi hivyo vitu namwachia Mungu, ndo ambaye kama yeye bado hajafungua moyo wake, kila siku mimi namuomba Mungu afungue moyo wake, msamaha wangu uweze kupita. Lakini ninachoamini ni kwamba mimi Mungu amenisamehe, ameniepusha kama ni laana, kama ni vitu vibaya, na mimi Mungu ameniepusha navyo. Lakini mamangu mdogo ninachomuomba aweze tu kufungua moyo wake, aweze kunisamehe, iko tu.
Yes, najua umepata elimu na umejifunza, na leo tunakamilisha. Leo sikutaka kuwa mzungumzaji mkubwa kwa sababu najua tuna safari ya kuendelea kujifunza. Mimi naomba kwa leo nikwamie hapa na nikushukuru ambao umekuwa ukifuatilia simulizi tamu ya Haika. Na leo mwambie rafiki yako ambaye kupata nafasi ya kusikiliza, mwambie tumekamilisha. Kesho tunaanza simulizi mpya. Yes, katika vitu ambavyo hutaki kupitwa hapa ni bandika bandua, vitu vyote ni vya moto. Yaani simulizi ni za kusisimua, na kumbuka simulizi hizi sio vitabu ama si hadithi. Haya ni maisha halisi ya rafiki zetu na ndugu zetu wanaokutana nayo. Pengine na wewe pia unatamani ukasema, na mimi Kijumbe natamani siku moja mkasa wangu usikike hapo na mimi nipate nafasi ya kuja kuongea kama wanavyoongea wengine. Mimi nakupa nafasi, iko namba ambayo utapata nafasi ya kunitafuta uniambie, lakini yawe ni ya ukweli na yamebeba mafundisho kwa jamii, nasi tutapata nafasi ya kukufungulia dunia uweze kutueleza yale ambayo unayo, ndiyo hapa kupitia Banana FM, na pengine jamii ikajifunza kupitia wewe na kusudi lako likawa limetimia la watu kuelimika kupitia safari yako. Unawezaje kunifikishia mkasa wako ama una jambo lako unatamani tuweze kushare na watu hapa? Nikukaribishe. Namba yetu ya simu ni 0672 631283. Hii ni namba kwa ajili ya simulizi mikasa ambayo uko nayo wewe unatamani kushare na sisi, basi utapata nafasi ya kuzungumza nasi, alafu baada ya hapo tutakufikia, yani tutasimulia safari yako na utapata nafasi ya kuzungumza kwa jamii kupitia hapa hapa Banana FM. Ni 0672 63 12 83. Yes, utapata nafasi hapo ya kutuma ujumbe wako ama kusema kuniambia bwana Kijumbe na mkasa wangu, na mimi nitakusikiliza kwa hekima na busara. Nitakusikiliza unataka tuwasilishe vipi, na hatimaye utawafikia watu na watapata darasa. Asante sana. Hii ni 98.7 Banana FM. Endelea kuchapa kazi na kula raha, ukiendelea kupata elimu na mafundisho mazuri. Ndiyo, mimi naitwa Kijumbe Brand.
Arnold Winford Mosha, nikutakie jioni njema.